Bwana ni Benjamin William Mkapa, mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Mwana Simba, mbona kama umepoa hivi?
Kwanza naitwa Ibrahim Akida, ni mwanachama wa Simba tawi wa Ubungo Terminal, ni namba yangu ya kadi 3178. Ni sio tuko kimya, si ndio zetu yani, kila mashindano tunakuja kama tunaka papa mbamba sana. Yaani sisi tunakuja tunajiamini tunachokufanya tufanye kwenye mkanja Mkapa. Wydad sio mara kwanza kuja hapa kwa Simba, kuja hapa kwa Mkapa na kashafungwa. Na katika ubora wake ni fomu ya hali ya juu. Sio Wydad huyu hapa huyu. Yaani huyu ni mwepesi kabisa kwa Simba. Na nakuhakikishia leo goza leo kuna Baleke na Kibu Dennis. Na anaivusha Simba hapa leo kwenye robo finali.
Akida, mechi ya Wydad Casablanca dhidi ya Simba haijawahi kuwa mechi rahisi. Mnapata matokeo kwenye michezo ambayo imepita kama unavyozungumza, lakini sio mechi rahisi. Na ikiwa Simba sasa hivi kuna changamoto ambayo mlikuwa mnapitia, hamjashinda mchezo wa kimataifa hata mmoja tokea mlivyoanza msimu huu. Unadhani leo Simba itaweza kupata matokeo?
Yaani kila kitu kinakwenda kwa takwimu. Yaani kwa sababu kama tujashinda mchezo mmoja na kwa sababu tunachotakiwa Simba kuvuka. Sio kushinda kwanza. Kwanza Simba itavuka, unataka uulize mtangazaji hapo. Sasa Simba na nini Simba inavuka? Haibadilishi matokeo yatakuwa matokeo aina gani. Lakini kwa leo hatuhitaji sare. Yaani kwa leo hatuhitaji sare. Wadada tutasamee, wapinzani tutasamee, lakini kwa leo hatuhitaji sare kabisa. Leo tunataka ushindi aina yoyote. Iwe penalti, iwe nini, iwe nini, iwe goli hata offside, lakini leo madi ipokee point 3 leo. Tumeona maana wanasema tunakuja hatuna mama, sisi hatujaingizwa bure. Tunakuja kwa pesa yetu, tunatafuta kwa jasho letu, tunakuja kuingia kushangilia klabu. Haya masuala bure, ndio maana tukasema watu wanauana humu ndani, wanavunja vitu humu ndani, wanasemekana wanavunja vitu kama kuja tu wauni kutoka Temeke Mbagala huko, wanavunja vitu humu ndani, wanasema mashabiki fulani wanavunja vitu.
Mbona kama unawatupia dongo watu?
Tusubiri waone.
Unawatupia dongo wakina nani bwana Akida?
Naongea kwa sababu unajua kuna kwanza kama klabu yako ni bora na unajiamini, wanachama wako timamu, wanajua wanapenda klabu yao, wanajua maslahi ya timu yao. Haina haja kuweka bure. Unakumbuka mechi ya timu ya taifa hapa na Morocco hapa. Tulikuja hapa na siku tukafanya uharibifu ambao kijinga kabisa. Kwamba wanakuja watu wengine sio wema. Wengine wanakuja kwa shari tu hapa. Kuja wale watu wakuja melewa humu ndani, kuja kutembea na watu wanaingia na visu humu ndani, wanaingia na nini humu ndani. Kwa sababu si bure. Umeona? Kwa hiyo watu wanafika sasa mpaka watu ambao wanakuja kuangalia mpira kwa rasta kwa kuangalia burudani, wanaibua simu, wanaibua nini. Sasa hii ni kala, ndio maana mechi ya kesho itakuwa hivyo. Yaani itakuwa hivyo na kwa katika takwimu zangu nakwambia kesho utaka kushuhudia, angalia. Watu waja wengi ni watu wa Temeke Mbagala. Sio wanachama wenyewe wa Yanga. Wanakuja ni wauni kufanya biashara, kufanya kazi zao za kuja kuiba tu ndani. Sio mpira na tunaambia.
Unataka kusema kwamba ukiachana na mechi hii ya leo ya Simba, utakosema mechi ya kesho ni mechi ambao wanakuja mashabiki wezi wa upande wa pili.
Wauni ni wauni tu wanakuja wauni tunaambia. Wewe utakao chunguza hapa. Utakuja hapa ni wauni wengi, utaona wauni ni wengi sana hapa. Watu kashaleo kashakunywa gongo kuja kufanya taifa. Sio je bure. Kazima jezi huko atavaa tu onekana tu wa Yanga anaingia jezi kuna ni muuni tu. Lakini ukifanya kingine wakati 3000 utahangaika hela yake itamuuma kwanza. Nimetoa 3000 yangu kida. Ndio kaangalia Simba. Lakini sasa mtu anamwambia bure. Yaani anafanya anavyotaka. Umeona? Kwanza kwa sababu unakuwa hamna ndani. Huwezi kuongea chochote. Kwa hiyo vilabu hivyo viongozi watu vitu waangalie. Tuache kupenda kufanya vitu vipi pasipo kuangalia kufanya takwimu. Yaani uongozi unatakiwa uwe makini. Klabu inaendeshwa na gharama nyingi sana. Na unawekezaji anatoa pesa nyingi sana. Unaposema bure wewe, unakumbuka alifanya kwa bure Manje hapa. Yanga iliwakosti mpaka miaka mingapi, iliwakosti mpaka miaka mingapi walipa madeni tu hapa. Kila mechi wanakatwa. Ndio ile inachukua kwa sababu inakuja sasa hivi na sasa hivi. Sio swala bure. Sasa hivi tumeelimika kimpira, tuko juu kimpira. Na kila mchezaji sasa hivi kila Mtanzania anajua mpira nini. Katika kazi ambayo ni nzuri ya Tanzania hapa, ni biashara ambayo ni nzuri ya Tanzania hapa ni mpira, soka Tanzania limekuwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi kila mwanachama, kila Mtanzania akiamka anajua Simba Yanga, Simba Yanga. Sasa leo unakuja kuambia bure hapo umjengi mwanachama, unamjengea kwamba inaonekana ya mechi fulani ndio kwa bure tu, washabiki tuendi. Akisema Simba sisi tushajenga desturi hiyo. Iwe bure, sisi bure wa watu wake wa swala bure. Bora upunguze kiingilio huo sawa bure. Bure unaiaibisha klabu. Wale Wydad wanafanya kule bure au wanafanya kule bure, ndio nchi ambazo zimeendelea. Afu washabiki kwa wana maendeleo, wanajua mpira, wastaarabu. Sasa huku sio wastaarabu wengi. Ndio huku sio hatuna wastaarabu wengi. Wastaarabu ni wachache sana. Ndio maana ni uharibifu mkubwa utafanyika.
Kwa hiyo kusema kutokana na mashabiki utakuwa wastaarabu kama unavyozungumza, kesho ni wezi wanajazana kwa
Utaniambia, nakwambia mimi na wewe nakupa chukua namba yangu ya simu, utanipigia simu utaniambia. Kesho kutwa utaniambia hapo, kuna kitu uliongea kifanya hivi na utaniambia. Wengi wataniambia kuibua simu hapo, kuibua simu pocho vyao hapa, vishano watakuwa wengi, wale watakuwa wengi ndani taifa. Sio watu waende kuangalia mpira. Sababu mtu mwenye akili zake hawezi kuangalia mpira bure. Ambaye anajua kutafuta pesa, mhangaikaji katika nchi hii, huwezi kuangalia mpira bure. Hata kama TV, hata kama TV, bora nikakae kwenye bar, nilipe buku, nikanywe soda yangu, niangalie mpira. Kwa Kuliko kuja nije taifa kuja bure. Alafu unakuja kupata hasara, unakuja kunikosti huku, unakuja kuiba simu.
Mbona Akida kama una makasiriko hivi? Sababu leo mashabiki hawaonekani kwa Mkapa. Mashabiki wa Simba kama wameingia mitini.
Mashabiki wapo brother. Sasa 6 brother. Sasa 6 brother. Sasa ni saa 6.
Mbona kama una makasiriko? Kuona leo labda mechi haitajaa afu mtani wako kesho atajaza.
Sina isipojaa, unajua siku ya kazi. Leo ni Jumanne, siku ya kazi. Watu wengi wako kuna majukumu ya kujenga taifa. Kwa hiyo huwezi kusema mtu atoke kazini amongopee tajiri afa kuja mpirani. Ni kitu unapata ugali wako kwa sababu ya Simba, kwa sababu ya Yanga. Sivyo, sababu Simba itabaki Simba na mimi nabaki na familia yangu.
Akida, mara ngapi Simba inajaza uwanja mapema tu hata ikiwa siku ya kazi?
Lakini sasa nategemea unajua.
Yaani kama mna mashaka, mna wasiwasi mashabiki wa Simba.
Mimi naangalia mechi, hebu niambie mechi ya Simba imecheza siku za wiki, sio siku za kazi, kaza uwanja mechi gani? Mechi za Simba zinakuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mechi zake nyingi zinakuwa hivi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Na zinakuwa hivyo. Hakuna mechi ya kimataifa Jumanne, tujacheza moja.
Wanakusema hakuna kabisa.
Hakuna mechi Jumanne.
Zipo bwana.
Jumanne? Hakuna, sijasikia. Mimi nakuja taifa kila siku hapa. Kila mechi ya Simba. Hata sasa na Alliance nakuja Simba taifa. Naenda Mbeya, naenda Morogoro, naenda wapi? Yaani huwezi uniambia Simba hajacheza mechi ya Jumanne hapa taifa. Ni Ijumaa, Jumamosi au Jumapili.
Au viingilio vikubwa.
Hapana, kiingilio cha kawaida sana.
Mashabiki hawana viingilio vya kuingia.
Sasa watu wameikata katikati.
Wenzenu walisoma ramani mapema.
Umeangalia kwenye nani la watu wa tiketi. Watu wameshakata jana, mimi mpaka naangalia watu walikuwa 45,000. Walikata watu 3,000. Watu sure anakwambia sikupangi 45,000.
Kida, unatupanga. Mbona uko unaangalia wapi?
Eh? Sina unauliza kwenye mtandao, unauliza tu.
Unaangalia wapi?
Unauliza na kujibu, anakuletea jamaa smart card wanakuletea. Unakata tiketi.
Kida.
Eh, uliza hapo ndio unaletewa majibu yote unaletewa. Serious.
Mashabiki wamegoma kununua tiketi hata za 3,000 unasikia wamegoma.
Hawajagoma. Brother, angalia wewe fungua angalia angalia zilivyokuwa. Hata tujagoma. Yaani watu tiketi wamenunua.
Eti za 3,000 wamegoma.
Za 3,000 za 10,000 watu wamenunua vizuri tu. Mimi nilipotoka kule zote zimeisha, walizopewa.
Lakini waliwapunguzia hadi bei ya tiketi, walipunguza hapa.
Ah, tiketi imejulikana shilingi 3,000 imetoka.
Hali ngumu sasa hivi ya maisha.
Ama hali ngumu, hali ngumu sawa, lakini sasa unaangalia ndio maana klabu imefanya hivyo, imechanganua kutokana na watu wananchi leo ngumu. Wamepunguza kidogo kwa kiasi fulani. Alafu sio ile siku ya mimi kama hapa nimetoka kazini. Umeelewa hiyo? Sasa kwa bosi haja kusikia pale kaacha kazi kaenda kwenye mpira, alafu mimi kule na kule kazi sina.
Sasa atakuona sasa hapa. Hapa sasa atakuona hii kwenye utajitetea vipi?
Mimi kule kwa leo nimeongea naye kutosha. Bosi mimi kwa leo niache nikamwangalia Simba anaenda kule robo finali. Niombe bosi bwana nisamee kwa leo. Naenda kumwangalia Simba anapita robo finali. Umeona akasema bana yeye bwana leo kazi ambaye na bana alikuwa angalia bosi nisamee kwa kweli. Kanipa ruhusa go ahead. Nimeondoka zangu. Lakini sasa kuna wengine bosi wengine mtu hakuelewi. Kuna watu kuna bosi wengine mtu bosi wengine Yanga hakuelewi. Anasema kwanza kazi kama unaangalia mpira Simba Simba au Yanga Yanga kama kazi kazi. Wewe utachagua nini? Kama uchague kazi ambayo inakuwa mjini. Kwa sababu kama TV na kuangalia kwa TV, lakini sasa kwa sababu bosi kamuelewa kama nenda mpirani. Nimetoka moja mpirani.
Bwana Omu, nipo utabiri wako kwenye mchezo wa leo. Wydad dhidi ya Simba. Mchezo wa kwanza mlipoteza kule. Utabiri wako kwenye mchezo wa leo unaona nini?
Mimi nafikiri Wydad wao sio mgeni na Simba. Unakumbuka mechi ya kwanza kuna nusu finali kule mpaka iliyowekwa ibada hapa, unakumbuka? Msikiti ulihamia pale. Hata mechi ya juzi ilitoka, unakumbuka? Yaani nini sometimes unaona ndege akiwa angani akakunyea si kama kulenga. Yaani kajisaidia kule kutoa umekutoa tu wewe kudondokea. Ndio siku kwa Wydad. Maana hata ushangaji wao ilikuwa kipindi ilipitiliza kwa waamini. Wenyewe kwanza kuwasomea wachezaji wao. Dakika 94. Dakika zile za maamuzi tu zile. Ndio maana wachezaji wetu wa Simba hakikisha mpaka filimbi ya mwisho ipigwe. Usiamini mazingira yako. Wewe cheza mpira mpaka mwamuzi ukafuta filimbi. Yaani pale sasa ilivyo kidogo tu walitayari unajua mimi isha. Likapigwa cross ile pale mtu kabaka mtu kakaoroa. Lakini leo Wydad nakuhakikishia anakufa chuma hizi. Dakika 45 goli la kule la kwa Topolo kule. Kuna goli na huku kuna goli.
Nataka Benchika abadilishe kitu gani tofauti na michezo hiyo iliyopita?
Leo kwa kifupi, kwa leo tunamkosa Kanuti na Saido. Ni watu ambao register wako vizuri sana. Wanajua wanasema Saido mzee, lakini mtu ambaye mtu wanasema Saido ambaye mtu, lakini Saido ni mtu mmoja bonga mchezaji na Kanuti. Leo tutamtegemea Mzamiru Yassin na Fabrice Ngoma na Clatous Chama. Sasa leo Chama ndio mashindano yake haya. Unakuwa mechi ya Chama na Nkana. Alichokifanya pale ndio mechi zake Chama sasa ndio hizi hapa.
Lakini Chama si yule, wanakuambia Chama sasa hivi kapoa.
Sasa Chama hajapoa brother.
Kama umri umeenda.
Chama hajapoa brother.
Umri.
Yaani unajua kuna wakati mtu upepo na kupita tu vibaya hata katika familia yako wewe. Unaweza kawa unaisha familia ukatofanya familia kile unachofanya kinakataa. Kile unachofanya kinakataa. Itabidi umwachie Mwenyezi Mungu kwanza. Unaonyesha confidence yako ya kutosha, mambo yatakuwa sawa tu. Kwa hiyo Chama sasa hivi Chama sio mbaya, Chama mzuri. Sema hali ya upepo imepita, upepo mbaya umepita katikati hapo. Atarudi katika fomu yake na wewe utaona atachofanya hapo ndani.
Bwana ndugu ya Kida, mimi nasema shukran. Tuonane tena baada ya dakika 90 kumalizika kati ya Mnyama dhidi ya Wydad.
Yaani mimi huwa sikimbiegi.
Tuzungumze tena.
Mimi usikimbiegi.
Kimbia kule mazungumzo hata kidogo. Yaani nachongea hapa. Wewe ndio nitafute. Hata simu yangu nipigie bana kile nakumbuka na nakwambia mara pili. Goli hizi Mimi sio mganga, lakini goli hizi Mbili.
mbili. mbili. Tutaziweka baadaye tutaona.
Mimi ndio ipo. Sijali.
Bwana Akida, shukrani.
Asante sana. Hapo.